Lakini ndugu zangu Wanamdoe, mnavyoniona hapa, nina mimba ya pacha watatu. Bila ushirikiano wenu tarehe 29 siwezi kujifungua. Naombeni mnipe ushirikiano tarehe 29 nikajifungue mapacha wangu watatu. Wa kwanza ni wa kike, anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini waliobaki wawili ni wa kiume. Mwingine ni Kwagilwa Rubeni Samtagwa Longishu, lakini pacha wangu wa mwisho anaitwa Hasani Mkuba. Naombeni ushirikiano wenu tukawapokee pacha zangu watatu kwa vigelegele na vifujo. CCM oye!
Mkumba safi. Mkumba jamani, hana baya kweli.
Niwaambie jambo moja na la msingi. Katika vyama vya siasa vyote ambapo hakuna chama kilichokuwa na utaratibu mzuri wa kutafuta wagombea zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Tumejengewa shule hapa, shule mpya kabisa kwenye kata yetu ya Mdoe, shule ya msingi Mdoe, zaidi ya milioni 540 imejengwa pale kwenye serikali iliyopita. Lakini hapa hapa Mdoe tunayo barabara ya lami ambayo miaka yote hiyo ilikuwa inachongwa chongwa tu. Serikali iliyopita imeenda kuweka lami. Hapa hapa Mdoe shule yetu ya sekondari ya Handeni Sekondari imefanywa ukarabati mkubwa. Unajua Mdoe, yaani Mdoe miongoni mwa kata ambayo imependelewa sana sana, imeletewa miradi mingi ya maendeleo, ni kata ya Mdoe.
Lakini jambo la pili ni kumwombea kura mbunge wa jimbo la Handeni mjini Kwagilwa Reuben, Mamba Laibena ni Longishu Samtagwa. Twendeni tukamchague, kazi ambazo amezifanya ziko saiti, kazi zinaonekana. Lakini mwisho naomba kura kwa Hasani Ayubu Mkuba, kamchague awe diwani wa kata hii. Viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ndio viongozi wenye kuleta maendeleo. Na kuombeni sana, Oktoba 29 kachagueni wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Tarajia wageni wetu mliokuja hapa mtusaidie kusema na wanamdoe wenzetu yale mema waliyofanya na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 iliyopita, ili wanamdoe hawa waendelee kupata imani ya kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 ijayo.
Tarehe 29 Oktoba mkajitokeze kwa wingi. Ninyi mliokuwepo hapa, kila mmoja akitoka na wenzake watano, kura zitakuwa ni nyingi sana. Niwaombe tukampe kura za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mamba Laigwana Longishu Samtagwa, Kwagilwa Reuben. Mkuba ni ndugu yetu, sisi wana CCM ni kitu kimoja. Tutakwenda kuungana mkono, tutaleta maendeleo endelevu katika halmashauri yetu ya mji wa Handeni.
Ninachoahidi wanamdoe, tutakwenda kuongeza spidi ya 5G katika maendeleo ya Mdoe. Ninayazungumza haya kwa sababu kata ya Mdoe mnaifahamu vizuri. Nimekuwa kiongozi wa chama kwa muda mrefu kidogo, kama alivyozungumza Comrade Shabani. Changamoto ninazifahamu, lakini chama ambacho nimesimama nacho katika kuomba nafasi hii hapa ni chama ambacho kina mtiririko wa kufuata mifumo na dira ya maendeleo, sio chama kinachoendeshwa kwa fikra za mtu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi mnayoiona mbele yangu imeainisha ni mambo gani yanayotaka kwenda kufanyika kwa muda wa miaka 5 kwenye kata yetu ya Mdoe. Lakini itafanikiwa endapo tutafanya maamuzi sahihi ya kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tutafanikiwa endapo tutaenda kusimama na ndugu yetu, kakaangu, mbunge wetu Reuben Kwagilwa kuwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini. Lakini tutafanikiwa endapo tutaenda kusimama na mimi ndugu yenu Mkuba Hassan Ayubu kwa maslahi ya kata yetu ya Mdoe.